Disemba ilikuwa siku mbaya sana kwake, kwa sababu wakati napitia page yake ya Instagram nilikutana na kitu amekiandika pale, waraka mrefu sana, na baada ya kuusoma nikaona sijui inakuwaje.
Ah.
Natamani kujua Foby, unaumizwa sana na kitu kinaitwa kiki kwenye muziki wetu wa Bongo, na ni kwa kiasi gani inakuumiza? Kwa sababu hata paragraph ambayo uliandika pale ilikuwa yani ule ujumbe ulikuwa mrefu sana.
Of course mi nimejifunza kitu na natamani hata sisi wote kwenye tasnia tujifunze. Nimejifunza kutokana na ajali ambayo mimi niliipata ya gari. Umeona, nimepata ajali, watu wengi sana wakawa wanasema ni kiki. Si unanielewa? Sasa hiyo ni mentality ambayo labda kwenye game ipo na mashabiki zetu wanayo. Umenielewa? Kwa hiyo natamani sana hiyo kitu iondoke, iishe kabisa. Umenielewa? Kwa sababu mimi wakati niko hospitali, imagine naumia, yani hata sijisikii vizuri, lakini kuna simu zinaingia na messages kibao zinasema bana, hiyo ni kweli au kiki? Yani huko kitandani hospitali, bana, hiyo ni kweli au ni kiki? Bana, hiyo ni nini? Umenielewa? Kwa hiyo pale nikajifunza kitu kwamba hii kitu sisi wenyewe ndo tumeiharibu. Umenielewa? Ambao tupo kwenye tasnia, yani tunaunda vitu ambavyo baadaye vitakuja kutukosti. Na nilisema kabisa kwamba kuna siku kuna msanii anaweza akaachwa sehemu anaungua moto, watu wakahisi kuwa ni kiki, au anapata tatizo fulani wakamwacha wakahisi kuwa ni kiki, baadaye akapoteza maisha. Kwa hiyo ndo maana nikakumbusha kidogo watu kwenye tasnia yetu tujaribu kuisafisha, tujaribu kuisafishia jamii hii kitu, yani tufanye vitu ambavyo viko perfect. Yeah. Asante, nashukuru sana ise.
Noma, lakini bado mwaka wako umefunguka vizuri.
Kiukweli umefunguka vizuri kwa sababu ise ile ajali hapana. Nilikuwa napotea, umenielewa? Na
Ilikuwaje? Ulikuwa unaenda wapi kwani?
bana, mi kila mwisho wa mwaka huwa napenda kurudi home.
Mm.
Kila mwisho wa mwaka, lakini safari hii ilikuwa tofauti kidogo, tulikuwa kifamilia. Nilikuwa mimi na brother wangu, alafu huwezi amini Mungu bwana ni mkubwa sana. Ilikuwa tusafiri na watoto wa brother pamoja na mke wake.
Mm.
Sijui brother aliwaza nini mke wake kumtanguliza kwenye njia nyingine na si kupita njia nyingine.
Mm.
Umenielewa? Kwa sisi tulikuwa watatu, mimi, brother pamoja na mwanangu mmoja anaitwa Gamba. Ndio ambao tulipata ajali. So tulikuwa tunaenda kwenye ubatizo wa mtoto wa brother na hivyo tu kusherehekea sikukuu ya Christmas. Ndio ilikuwa tarehe 23 alfajiri saa 10 ndo ambapo tulipata ajali. Na mimi ndo nilikuwa na drive, lakini taa za roli ndo zilinizingua mpaka nikaingia pembeni.
Maskini. Najua zile night kali, kuna wengine wanakuwa wanataa kali sana.
Waliwasha juu, yule jamaa aliwasha juu na chini, jaribu kumuomba wapi, yani sioni kitu.
Ya juu zote ya. Maskini.
Kwanza wamesinzia sometimes.
So tairi ilivyotoka kidogo kwenye lami kamata nini inakuvuta unaondoka.
Bro, ilinivuta, alafu imagine kulikuwa ndo na mto na daraja kwa mbele.
Mm-mm.
Kwa hiyo nilienda kugonga yale madudu ya TANROADS ambayo sasa hivi nadaiwa, natakiwa niwalipe TANROADS. Hicho kitu pia kinaniumiza kidogo kwa sababu tunalipia makodi na nini na vitu mbalimbali kwenye haya magari.
Mm. Mm. Yeah.
Sijajua hiyo imekaaje, wataalamu zaidi ndo wanajua, lakini mimi nafikiri kwa mfano sisi tumeumia sana kwenye ajali.
Mm.
Gari imeumia alafu tena ulipe TANROADS kwenye yale vitu wanaweka pembeni, umeelewa? Ni kitu ambacho kidogo kinaumiza. Kwa hiyo nikaenda kugonga yale matatu, alafu ile tela la lori ndo hili hapa sasa, nasema huyu nimeenda tena pembeni kuna mto.
Do.
Mto mrefu, ndo Mungu akanisaidia tena nikarudi kulia, nikaenda kugonga sasa kwenye ukuta wa lile daraja, ndo ikapinduka juu chini chini juu.
Mm. Pole sana.
Na nashukuru sana.
Kwa mlipata msaada wa haraka ama?
Kiukweli hatukupata msaada wa haraka sana, lakini somehow walijitahidi kwa sababu ni mbali kidogo. Sehemu ambayo tulipata ajali inaitwa Nangomba, alafu sehemu ya mbele ambayo ndo kuna huo msaada ambapo kuna askari sio na hiyo hospitali ndo panaitwa Mangaka.
Mm.
Kwa hiyo pana umbali kidogo.
Do.
So hospitali ya pale wale watu walijitahidi kiukweli, walikuja wakatusaidia na nini hivyo, tukapata huduma ya kwanza, tukapelekwa hospitali. Basi ya.
Ah, pole ndugu yangu. Mimi bana mambo ya safari haya nayajua haya.
Nashukuru.
Kuna muda unakuwa kwa barabarani huko mambo ni mengi. Alafu unajikuta unajishtukia kumbe mimi unajua ukiwa unaendesha endesha hapa mjini unaweza kujiona noma kinoma.
Lakini ukishakutana na wana huko washapagawa hao maroli hao. Unaona leo sio mchezo.
Leo nimeavaga. Kuna kitu ambacho umekiongea Foby kuhusiana na kiki baada ya wewe kuposti hali ambayo ilikukuta na watu wakawa wanasema kwamba ni kiki and stuff like that. Wewe kiki unaiona vipi? Ni nzuri ama ilikuwa nzuri lakini kuna sehemu kidogo kama tasnia tumekwama?
Mimi nafikiri, unajua, tusifanye kiki mbaya. Zipo kiki ambazo mtu hawezi kujua kama ni kiki. Unaelewa? Ziko nyingi tu, lakini sio zile za kukaa labda uchi au sijui kufanya mambo ya mapenzi, sijui vitu, yani sijui unanielewa. Vipo vitu ambavyo watu wanaweza wakawaza na wakavifanya na wakachukua audience nyingi sana. Lakini kwa experience yangu mimi mara nyingi hatujajuaga tu au kufanya tathmini. Watu wengi wanaofanya kiki, kiki ndio huwa inaenda zaidi kuliko hata tukio lenyewe unaloenda kulifanya. Umenielewa? Yaani unakuta kama ngoma yako imetoka na ile kiki ambayo uliitanguliza, kiki itakuwa na viewers labda milioni 100, ngoma yako itakuwa na views milioni 50. Umenielewa? Kwa hiyo mi nafikiri tutumie tu ubunifu zaidi, ubunifu mkubwa kwenye, yani tuwekeze kwenye kazi zaidi. Naamini zitaenda. Yeah.
Maana tafsiri fupi ya kiki unaweza kusema ni kutafuta ile taharuki ya watu.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaipata taharuki hiyo kwa kuwa positive, kwa kufanya vitu vya kibunifu katika kupromoti kazi yako.
Yeah. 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 Yeah.
Ukaenda huku na kule, ukashuti hiki na kile, either ikawa editing nzuri ama umefanya jambo la kuvutia, kuchekesha sana na nini.
Yeah. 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 Yeah.
Si lazima tupelekane mbio mioyo tuishikilie mkononi. Fanya hivyo bana.
Yaani tukae tusubirie kwamba hii tukio gani? Mfano mimi natoa mfano tu.
Inakuwaje?
Mimi wakati nataka kutoa EP yangu, kwa sababu sio mtu wa mimi muoga sana kufanya hivyo vitu vya kiki na nini. Nilikuwa nawaza huwa na mara nyingi kila ninapotaka kuachia wimbo nawaza. Kwa hiyo ile EP niliwaza nifanye kitu gani? Nikaandika bana, wasanii nipeni siku 10 mtu asitoe ngoma asifanye nini. Na ilileta sana controversial, watu walipanic sana. Wewe ni nani yani tukuachie siku 10 nzima kwenye industry tusikilize EP yako, na lakini jambo liliondoka na ikaleta tension kubwa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna wakati natakiwa tu tuwaze vitu ambavyo yeah.
Oh, yeah. Mimi kuna hichi kitu ambacho upendagi kukizungumza, lakini leo natamani ukizungumze hapa. Hapa ndo sehemu ya usalama zaidi. Ukizungumza hapa nafsi yako inakuwa imesuhuzika, imefarijika. Huwa natumia mfano mmoja. Umemtongoza mwanamke, amekataa. Sio swala la wewe kuanza kutuambia sisi huyu mwanamke ni malaya kwa sababu alikukataa. Wewe tulia, relax. Umenielewa vizuri? Foby, unaandika ngoma na umeshai kuandikia watu kadhaa. Stories zilizopo ni kwamba kuna mtu aliipenda ngoma yako fulani, akakuomba, ukazingua, ukasema siwezi kukupa.
Anyhow.
Yani si unajua zile ngoma, naiomba hii ngoma mwanangu, inaweza hata nikainunua.
Okay.
Hii ngoma yako, yani unapenda uandishi fulani hivi ambao najua nikipita nao mimi kwa sababu ya ukubwa wangu mimi naondoka.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Foby ukakataa. Lakini baada ya kukataa kumpa hiyo ngoma likawa ni tatizo. Sasa wewe, huyu mtu ana kampuni yake nyingine apart from yeye kuimba. Ulikuwa unahitaji kampuni yake kama msanii iweze kukusupport wewe kama msanii, sio wewe na yeye. Nasikia so far mpaka sasa hivi huyo jamaa kuelewi na hataki kabisa mawasiliano na wewe. Kwanza nitamani kujua, wakati mwingine kuongea ukweli ni tiba.
Kwani nani?
Ni nani huyo? Umenielewa?
Mimi nimesikia jamaa.
Ni nani huyo mshikaji na ilikuwaje akakuomba hiyo nyimbo na vipi mpaka akaamua sasa kubanie kwenye kampuni yake nyingine ambayo we kama msanii ulitakiwa upewe support?
Swali zuri ndugu mtangazaji.
Of course. Wewe hiyo story umetoa wapi bro?
Si ndo hapa tupo kiti cha enzi cha burudani.
Of course mimi hiyo sitoweza kuiongelea kiukweli kabisa. Mimi ni mtu wa design fulani ambaye kwanza naridhika sana. Inabidi ujue hivyo. Yaani mtu ambaye kuingia kwenye quarrels na watu, hicho kitu mimi nimekaa nacho muda mrefu. Sijui nani amekuambia, lakini
Unaangalia timu wewe.
Sina hata ushikaji nao. Tunafuatilia, lakini huu ni mwaka mpya Foby, 2025.
ni kweli, lakini mimi
Kuna vitu vya miaka iliyopita tunaviacha, tunavizungumza.
Vipi vipi unaangalia skati?
Unaangalia vijana wake.
Kijana wangu hata mmoja sina mahusiano naye mimi hapa. Na kuna mtu ananijua? Hayupo.
Inawezekana mmefika mmeanza kumeulizia labda story gani ambayo ni labda si nini, si unanielewa?
Yeah.
Hapana.
Kama imetokea hivyo, kama kuna mtu kakwambia bro, mi sitaweza kuongelea kwa sababu mi kiukweli kuingia kwenye quarrels na watu ni kitu ambacho mi sikipendi bro. Mi na vitu vingi sana, nisikudanganya, yani vitu vingi mno.
Sio kwamba unaogopa.
Na mimi nahisi anaogopa.
Mimi sijawahi kuwa muoga yeah, kwenye maisha yangu kiukweli sijawahi kumuogopa mtu yeyote.
Mm.
Mi nikikwambia nilishawahi ili nikuoneshe tu kuwa mi sio muoga. Mi malengo yangu way back yalikuwa niweze kufanikiwa mwenyewe, yani bila kusimamiwa kwanza, ili niweze kuangalia jopo la niweze kuweka inspiration lakini kwa watu mbalimbali, kwa sababu ukiangalia lebo ni chache, wasanii ni wengi sana.
Yeah.
Je, kila mtu ataweza kuwa signed under label fulani? Haiwezekani. So sometimes inabidi tupambane wenyewe mpaka kufikia level fulani, watu wakikuona wakuchukue, au ukifanikiwa kutusua moja kwa moja basi ajiri watu. Hicho ndo kitu ambacho mimi niliwahi kuwaza, lakini pale nilifatwa na lebo nyingi sana brother, Bongo nyingi kubwa, lakini
Nakuelewa. Okay. Shughuli ya kuandika na kugawa miziki ama kuuza si jambo geni kwako.
yeah, kweli sana mpaka nikaacha.
Umeshafanya hivyo mara kadhaa mpaka ukaacha. Kwa nini safari hii imekuwa ngumu kutoa kazi yako?
Yeah.
Sababu ni business ambayo anakuja, si kwamba unatoa bure au vipi.
Unajua mimi nimefatwa sio mara moja. Wakati mwingine unakuwa na malengo. Of course huo wimbo ulikutwa studio. Kuna studio fulani na hii producers inabidi wawe makini. Si
Kusikilizisha his project, oh yeah, nakuelewa.
sawa mtu haupo alafu unamsikilizisha mtu kazi.
Yeah.
Unanielewa? So nilikuwa natengeneza baadhi ya ngoma zangu, zikakutwa baadhi ya ngoma, nikapigiwa simu kwamba bana tunahitaji ngoma na nini na vitu kama hivyo. Unanielewa? Mimi nikawaambia hiyo ngoma na malengo nayo, na nilishaacha hayo mambo ya kuuza ngoma, niliacha kabisa mambo ya uandishi, si ndio? Kwa sababu haina faida.
Producer alikuwa nani? Nikimjua huyo producer na huyo msanii nawaambia.
Hiyo ngoma umeshaitoa tayari?
Sijaitoa bado.
Itoa.
Hamna.
Producer nani kwenye hiyo?
Hamna. Yaani mimi naomba, unajua kuna story ziko nyingi. Yaani mimi nafikiri tu nani tuendelee.
Foby, huko unazungumza vizuri na Alikiba.
Na namkubali na anajua, yani tunakubaliana.
Unazungumza vizuri na Harmonize.
Nazungumza nao vizuri sana.
Uko vizuri na Diamond Platnumz.
Kuna yeye vizuri.
Hapana, hiyo ya mwisho hujanijibu vizuri.
Hamna, niko naye vizuri, wote niko nao vizuri. Mimi sina shida na mtu yeyote kwenye game.
Unapiga story na Diamond Platnumz vizuri.
Of course hatujawahi kupiga story.
Okay.
Unaelewa, yani hatuna urafiki. Sijawahi kuongea naye, sijawahi kukaa naye sehemu, sijui nini, sina urafiki naye.
Okay.
Lakini mtu ambaye mimi namkubali, nakubali haso zake, nakubali anachofanya, analiongoza taifa letu kwenye vitu mbalimbali, unanielewa? Juzi tu ametoka kuperform kwenye ile tuzo zile. Ni kitu kikubwa sana kile, kitu
Za FIFA ya? Sawa.
Mbona sijawahi kukuona wewe hata siku moja kuhudhuria kwenye kituo chake kufanyia mahojiano kwenye maisha yako yote ya muziki?
kikubwa mno. Nilishaenda pale mbona mara nyingi.
Ilikuwa mara moja tu.
Hamna, mara nyingi nimeenda.
Acha.
Kweli.
Nakufuatilia Foby vizuri, mimi akaunti yako ninayo.
Sema hii inadhihirisha dhahiri ufundi wako. Unajua paka mtu anafika time ya kutamani jambo lako anakupigia simu na nini, maana yake ni kwamba una kitu.
Yeah, kwenye uandishi.
Una uandishi mzuri, una ubunifu mzuri, ni ndio maana Lesa ameshangaa kwa nini hiyo kazi haijatoka ikiwa wakurungu wenyewe.
Mm. Ijatoka, inang'ang'aniwa namna hiyo.
Sasa mimi
Nini kizuri mno kwenye hiyo kazi? Si hatujaisikia, wewe ndio unaijua.
Mwenzangu, wewe ndio unaijua.
Unaweza sema ni nini kinavutia ama kwa fikra zako?
unajua mara nyingi labda inawezekana kuna baadhi ya kazi zangu hazifiki sehemu zinazostahili. Si unanielewa? Lakini ukisikiliza kila aina ya kazi yangu, hata tutenge siku, tuweke kuanzia wimbo wangu wa kwanza mpaka sasa hivi, utagundua kuna utofauti mkubwa sana kwenye uandishi wangu, melody, midondoko, kila kitu. Kwa hiyo hata huo wimbo ni wimbo mzuri ambao una idea tofauti. Yaani idea yake hata kama mtu akikaa miaka 20 hawezi kuipata. Na kuna baadhi ya nyimbo zangu ziko hivyo hazijatoka nyingi na nini. Yaani hata ikae miaka mingapi hakuna mtu anaweza kupata idea design.
Sasa iko ndani hiyo idea na tayari ishasikika. Kesho akikutana nayo mtaani.
Uzuri mimi vitu vyangu nasajili. Kwa hiyo ukijichanganya basi.
Mapelekana.
Yaani mimi vitu vyangu vyote nasajili COSOTA.
Juzi tulikuwa tunaongea. Juzi tulikuwa tunaongea?
Nasema anawatisha watu.
Amna.
Ambia ukweli.
Mali bila daftari mapema sana. Hataki ugomvi na mtu. Tulikuwa tunaongea kuhusiana na concert ambayo ameifanya Chino. Alikuja Ijumaa hapa tukampa hongera zake. Kuna mtu aka raise hapo akasema Foby hajawahi kufanya concert homecoming kwao pamoja na mafanikio yote ambayo amepata kwenye muziki. Sasa watu wakawa wanajaribu kujiuliza vipi Foby wanahisi nyumbani mashabiki sio sana?
Na mimi nilimchana hapo juzi kwenye Yanga. Hicho unachokisema? Nilimchana juzi kwenye Yanga pale. Unatuimbia tu huku kwenu ah.
Da, I say, yani katika watu wako proud na mkoa wao au watu wao ni mimi mmoja wapo, kwa sababu utagundua kuwa mimi kama kwa wiki bila kuizungumzia Ruvuma sio mimi. Ukipita hata kwenye peji zangu najivunia sana, na mara nyingi nimekuwa kwa miaka yote hii niliotoka kwenye game nimekuwa nikikataa show zinazofanyika mkoani kwangu. Yaani mtu unaweza ukaniita juzi tu hapa nimepata ajali na nini, kuna hela niliacha nyingi tu, na mimi milioni ngapi hivi, lakini sikutaka kwenda kufanya kwa sababu na malengo yangu na natamani kufanya kitu kikubwa cha mapinduzi, kikubwa sana. Kwa hiyo nitafanya homecoming na itakuwa ya kitofauti sana.
Foby ana malengo, ngoma utatoa lini? Ana malengo nayo. Concert utafanya lini? Ana malengo nayo. Sasa malengo yatafika lini? Hii ni 2025 na we don't know tuko na muda gani, kwa sababu time yetu ni limited.
Yatafika.
Sasa hayo malengo ambayo hayafikiki Foby, mimi sijui hata nikueleweje ndugu yangu.
Yeah. Yatafikika kwa sababu sikuwa hivi.
Yeah.
Yeah, yatafikika kwa wakati sahihi.
Okay. Foby yuko so entitled, yani ana feel proud vile ambavyo anajieleza, sijui ni kwamba anajua sana au ni yani.
Sasa wewe mtu kakataa simu ya bwana mkubwa. Akaambia sikiliza katafute shughuli za kufanya. Mimi mwenyewe ninao mdomo wa kuimbia.
Very entitled Foby, yani Hataki masiara bwana.
Hataki masiara kabisa. Jamaa Foby ana kazi mpya, kwa sababu pia muda wetu umeenda sana.
Ni Alma hivi
Kazi inaitwa Mi Alma.
Mi Alma.
Ni nini?
Mi Alma ni neno la Kispanyora, maana yake ni soulmate, mwenza wangu, ya nafsi yangu, yani ipo ya
Kutoka Ruvuma mpaka Hatari sana.
Hispaniola huko.
Wewe tu. Sasa vitu kama hivyo wewe usingeomba.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.